Bwana vipi, mbona kinyonge sana ndugu yangu?
Football, yani hii ni group stage, tuko kwenye uwanja wa nyumbani, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo vizuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri sana, japo ni mazuri kwa sababu gepo ambalo lililopo ni la mchezo mmoja, ni la alama tatu. Kama unaliona group letu lilivyo vizuri, anayeongoza group ana alama 4, sisi tuna alama 1 ambayo tuko chini. Kwa hiyo tofauti ni alama tatu ambayo ni mchezo mmoja. Huku nabaki michezo minne ya kucheza. Ukichanga karata zako vizuri, una uwezo wa kufanya kitu cha maajabu. Na uwezo wa kufanya maajabu upo kwa sababu chance iliyopo mpaka sasa hivi ni kwamba tunaenda kucheza na Medeama home and away. Hiyo ni advantage kwetu kwa sababu Belouizdad na National Ahly wao wanaenda kucheza na wao nje ndani, michezo wenyewe kwa wenyewe Arabu. Kwa hiyo hiyo michezo miwili hapo ya Belouizdad na National Ahly nje ndani na mchezo wetu wa Young Africans dhidi ya Medeama nje ndani ndio itakayotoa taswira nzuri halisi ya sisi tunaenda wapi na wenzetu wanaenda wapi. Lakini so far sare ya leo dhidi ya National Ahly kwetu imekuwa kama yani iko 50-50. Yani kuna upande imekaa vizuri, kuna upande haijakaa vizuri, kwa sababu kwenye kundi letu wengi wana alama tatu tatu, wameshashinda hata mchezo mmoja. Sisi ndio ambao hatujapata hata mchezo mmoja alama tatu.
Tuzungumzie performance National hii ambayo imecheza na nyinyi na ile National ambayo ilikuja kucheza AFL na mtani wenu. Kuna kitu chochote kimebadilika ama ni wale wale? Maanake mlisema hawa ni
Mi kwangu naona the same, sikuona utofauti wa National ambao wamekuja kucheza na Madunduka na wao ambao wamekuja kucheza na sisi. Ni vile vile approach yao ya mchezo ilikuwa ni kupaki basi, kuwamruhusu mpinzani acheze, lakini quality yetu sisi ni kubwa zaidi ya wao Madunduka, kwa sababu leo umeona sisi kipindi cha kwanza tu tumeweza kupata kona 6, yani possession tumemiliki zaidi ya asilimia 54. Kwa hiyo nafasi ambayo sisi tulikuwa tunatengeneza zilikuwa ni nzuri zaidi tofauti na nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza Madunduka. Kitu ambacho leo National wamekiwini ni kuweza kutuheshimu zaidi. Yaani wametengeneza heshima kubwa kwetu, na sisi pia mwalimu wetu leo ameingia na approach ya pia kumheshimu mpinzani. Unajua leo mwalimu kwa namna ambavyo amecheza na backline ya watu watatu na viungo watano katikati, walikuwa na mawing back, ni kwamba kawaonyesha heshima kwa mpinzani. Ukimheshimu mpinzani kwa uwanja wetu wa nyumbani ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa National Ahly, kwa sababu Al Ahly unajua ukifanya kosa moja wana uwezo wa kukuhukumu muda wowote. Naona goli ambalo tumeruhusu, yani ilikuwa ni mistake, one mistake tu ndogo ambayo kati ya center back wetu Bakari Nondo Mwamnyeto na goalkeeper, mazungumzo, lugha ya kimpira ilikosekana kidogo, ndio ambayo imeenda kuzaa bao. Lakini tazama bao letu, mpira mwingi umepigwa mpaka umemwagika. Pacome Zouzoua akapiga shot pale anapotagia ndege, imeingia kambani, na bado kulikuwa na nafasi nyingine Pacome kamwekea tena Kennedy Musonda. Kwangu mimi naamini yani leo na Aziz Ki pia hakuwa mchezoni vizuri, naamini angekuwa leo katika siku yake nzuri tungekuwa na kitu kingine cha ziada, lakini ndio mpira ulivyo.
Ukitazama katika mechi ya leo, kipindi cha pili, cha kwanza mlikitawala kidogo, cha pili wameonekana wamekosa magoli mengi zaidi na tena ya wazi. Ni ng'ombe amesaidia wa Zanzibar nini?
Hapana, yani nafasi zao ambazo walikuwa wanatengeneza ni nafasi za kushtukiza, counter attack. Hizo counter attack kwa timu nyingi sana ambazo zitaamua kucheza counter attack utawaona wanakosa nafasi, lakini umakini wa kufunga nafasi unakuwaga ni mchache sana. Ndio maana naweza nikakutolea mfano, hata sisi tumepoteza mchezo dhidi ya Belouizdad kwa counter attack game. Naweza nikasema wao walikuwa na siku nzuri tu kupata matokeo wale Belouizdad wakati wanacheza na sisi. Tazama Belouizdad approach ile ile ya mchezo ambao walitumia dhidi ya Young Africans ndio ambao wameenda kuitumia dhidi ya Medeama, lakini wamekula chuma. Umeelewa? Hawa National Ahly approach ile ile ambao wameitumia na Simba wamekuja kuitumia kwetu, wameweza kupata tena sare katika kiwanja chetu cha nyumbani. Lakini utofauti wa mchezo huu na ule wa walicheza dhidi ya Simba ni kwamba ule ulikuwa ni knockout stage. Una uwezo wa kutoa naye sare Al Ahly hapa, ukaenda kwake akakupiga lungu, ukatolewa kwenye mashindano. Lakini kwetu sisi ni group stage, tuna michezo minne imebaki. Katika michezo minne ambayo imebakia, tukichanga alama zetu vizuri, michezo mitatu, ina maana tutakuwa na alama 10. Yaani hiyo ndio michezo ambayo tunatakiwa tuichange vizuri. Ina maana nje ndani Medeama, Belouizdad ni nyumbani. Kwa hiyo hapa mashabiki, kama focus yetu sasa hivi Iwe ni mchezo unaofuatia dhidi ya Medeama, nje ndani. Hii ndio focus ya timu iwe hapo. Huu mchezo shaisha. Kauli mbiu ni daima mbele, nyuma mwiko. Kama kuna mshabiki sasa hivi wa Young Africans ambaye anaona mechi imekwisha na yeye hana moyo, anaona kwamba labda focus na malengo yamepotea, huyo atakuwa anaikosea timu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Yaliyopita haya tayari yameshapita, unachukua teke, unafanyaje? Unalikanyaga, unalitupa huko kwamba tushamaliza. Tuangalie mchezo unaofuatia. Timu yetu inaenda ugenini dhidi ya Medeama. Sio kwamba haijawahi kuthibitisha kwamba tuna uwezo wa kushinda away. Uwezo huo upo, kikosi tunacho, quality ipo ya kwenda kushinda away dhidi ya Medeama, kwa sababu hawa tuliomalizana nao ni Waarabu. Tumetoka na Mwarabu wa kwanza Belouizdad, tumemaliza na Mwarabu mwingine National Ahly. Ahly ni mkubwa sana. Yaani tumepambana naye tulivyoweza, yaliyotokea yameshatokea, kanyaga weka pembeni. Twende tukachukua alama zetu kwa Medeama. Twende tukachukue alama zetu kwa Medeama, hakuna kukata tamaa.
Sita hizo.
Bro, focus, focus. Ni kwamba kwenye mashindano unataka nini? Sisi sio lazima tu kumfunga Al Ahly. Muhimu ni kuingia hatua inayofuatia. Muhimu ni kumaliza kwenye hatua mbili za juu za group stage. Tunazimalizaje? Lazima tutafute alama 10. Kwa Medeama kuna 6, kwa Belouizdad anapokuja Benjamin Mkapa kuna 3, 9 na hii moja leo 10. Wananchi hatujaenda, tumeenda.
Umeenda.
Basi ni hesabu zetu tu.
Kwenye mahesabu vipi? Al Ahly tumpigie mahesabu, tunaweza kuokota chochote kule kwake?
Hiyo ni mechi ya mwisho ambayo tutakuja kuiona wakati ambapo tunaangalia alama zetu tumeziokota vipi. Huwezi kumpigia Al Ahly mahesabu kwenda kumfunga kwake sasa hivi, wakati mbeleni tuna michezo dhidi ya Medeama, tuna mchezo dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo cha kwanza sisi focus yetu sasa hivi sio national tena. National mchezo wake ni wa mwisho kabisa. Yaani huo wala hatuwezi kumpigia mahesabu.
Kama ikatokea sasa ndo mnagombania nafasi ya pili wote, wewe na yeye mnataka kwenda.
Labda tu Al Ahly yeye. Lolote linaweza kutokea. Hatujawahi kushindwa. Young Africans hatujawahi kushindwa. Hii ni timu ya Waafrika wote, vijana wa Afrika kwa umoja wetu. Tunaungana, tunapambania timu yetu. Kwa hatujawahi kushindwa. Ikitokea hiyo nafasi ya kupambana na National Ahly kwa nafasi moja, tutapambana naye na tutafanya kitu. Ila kwa sasa naamini tuna uwezo wa kupambana na Medeama tukachukua 6. Tuna uwezo wa kupambana na Belouizdad Benjamin Mkapa tukachukua 3, na tayari mahesabu yetu akawa mazuri tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tuonyeshe mshikamano. Leo Benjamin Mkapa hapa mimi nimeona kuna kitu kimepungua kidogo, kitu cha uzalendo. Security watizame namna ambavyo umoja wetu unaweza kuwa Benjamin Mkapa. Wale wapinzani wetu mimi sikuelewa kwa nini walikuwa wameruhusiwa, sijui ni viongozi, sijui ni waganga, sijui ni wakina nani, wameruhusiwa kuingia kwenye pitch wanakaa, wakati eneo la maalum la kwenda kukaa watu wa aina ile lipo. Kwa hiyo viongozi, security wa uwanja, tuwe wamoja kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tunapokuwa nyumbani tuamini kwamba tuko nyumbani na tunaweza tukafanya jambo kwa umoja na ushirikiano.
Kwa hiyo jambo hilo mnaenda kusema kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yes?
Lazima tuzungumzie naye president wetu. Sisi kwa nafasi yetu tutaenda kuongea na president, tutazungumza naye namna ambavyo kuna sehemu ambazo zinalegalega, tuone namna gani zinaweza kutibika. Kwenye upande wa wachezaji, benchi la ufundi sina doubt yoyote, lakini hapa nje ya uwanja kwenye ushirikiano kati ya security, askari, nadhani kunahitaji maboresho.
Shukrani sana.
Bwana.